بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 13 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Jawami'ul Akhbar الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث الثاني والثلاثون ambayo yazungumzia nisabu zaka. قال رحمه الله: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 أوسق من التمر صدقة، وليس فيما دون 5 أواق من الورق صدقة، وليس فيما دون 5 ذود صدقة. متفق عليه. الزكاة حق الله في أموال الأغنياء. زكاة ni haki ya Allah Azza wa Jalla katika mali ya walio na uwezo. Walakin laysa kullu malin yukhraju minhu zakah, lakini yataka tufahamu kuwa sio kila mali ambayo hutolewa zaka. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أنصبة الزكاة في أنواع مختلفة من الأموال، وما دونها ليس فيه زكاة. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amebainisha na kuweka wazi nisab za zaka katika aina mbalimbali za mali. Bimaana ameweka kiwango maalum ambacho chini yake kiwango hicho mali kama ile haitolewi zaka. Ama ikifika nisab ambacho ndicho hicho kiwango alichokiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kuanzia kiwango hicho kwenda juu ile mali lazima itolewe zaka ikiwa ni katika mali zinazotolewa zaka. Qala huna: laysa fima duna 5 awsuqin min at-tamri sadaqa. Al-awaqi jam'u uqiya au uqiya. Al-awaqi jam'u uqiya kwa dhamma ya hamza na tashdid ya uqiya ni moja na awaqi ni nyingi. Laysa fi, afwan, tuzungumze awsuq sasa.
Laysa fima duna khamsati awsuqin fi tamri sadaqa. Hiyo pili ndio awaqina. Mwanzo tuanze na hii kabla ya kuizungumzia ya fidda, tuzungumzie tamru. Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa fima duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa. Alwasaqu alhimlu, wasaq ni kiasi ambacho aweza kubeba ngamia, himl. Waliman jaa bihi himlu ba'irin, himl. Walwasaqu 60 sa'an, moja ni pishi 60. Walkhamsatu awsuqin 300 saa, zikiwa tano itakuwa ni ngapi? 300. Sababu pishi 60 mara tano itakuwa ni ngapi? 300. Na hii kwa kilo kama wanavyotaja wale ambao wamekwenda kuwa saa ni kilo 2 na gramu, yani kilo 2 takriban na nusu na gramu 400. Wametaja kuwa ukipiga pishi 60 kwa mara hiyo tuliyoitaja itakuja takriban kilo 612 kama sikukosea, kilo 612. Kwa hivyo kuanzia kilo 612 hiyo ndio nisab ya tende. Baada ya hapo yatolewa zaka. Na tafsil katika masala haya iko katika vitabu vilivyozungumzia masala ya zaka. Walaysa fima duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqa. والأواقي كما قلنا جمع أوقية، والأوقية عبارة عن 40 درهما. وعليكم السلام. أوقية درهم 40. فالخمس الأواقي 200 درهم. Kwa hivyo zikiwa tano itakuwa ni dirham 200, na kwa gramu ni sawa na gramu 595. Kwa hivyo fidda, alfidda ikiwa itafika gramu 595, una fedha umemiliki gramu 595, hujue imefika nisab. Na ikiwa zaidi ya hapo basi iko katika hali ya kuwa lazima lipiwe zaka. Chini ya hapo hailipiwi zaka. Na hapa ndiyo yaingia pia hukumu ya nini? Ya pesa anazomiliki mtu. Ikiwa pesa anazomiliki mtu zaweza kununua gramu 595 za fedha, basi katika hali kama hii zile pesa zikapitiliwa na mwaka, ni wajibu zitolewe nini? Zaka. Tufahamiana hapa kwa kipimo cha fedha, hatujazungumzia dhahabu. Na dhahabu wanaovioni wataja gramu tofauti, na Sheikh Ibn Baz rahimahullah amekwenda kuwa ni gramu 85. Kwa hivyo bei ya dhahabu gramu 85 kwa mfano ni 300,000 ya Kenya mfano, Mtu akimiliki shilingi 300,000 za Kenya itakuwa tayari zimefika nini? Nisab. Kuanzia 300,000 kuendelea mbele, zikipitiliwa na mwaka ni wajibu juu yake atolee nini? Zaka. Na zaka ni 2.5%, yani katika 100 atoa shilingi 2 na sumni, 2.5%. Lakini haimaanishi kuwa mtu akimiliki shilingi 100 ikipita mwaka atoe shilingi 2 na sumni. Ni mpaka iwe imefika nini? Nisab, kisha ikapitiliwa na haul, mwaka. Na hili jambo mshazungumziwa katika kitabu zaka. Maana wapo baadhi ya watu ukiwa na shilingi 100 ikaketi mwaka itabidi itolee zaka, haijafika nisabi. Hata ukawa na shilingi 100,000, wacha 100, una 100,000 mfukoni, zimekaa mpaka mwaka ukapita. Angalia, 100,000 zanunua gramu 95 za dhahabu? Hazinunui. Basi bado haijafika nisabu, haijakuwa ni wajibu kwake kutoa nini? Kutoa zaka. Nafikiri mmeeleweka mpaka hapo. Kwa hivyo itakuwa makusudio hapa la zakata fima huwa aqallu min 5 uqiyat min alfidda wama fawqaha fafihi zaka. Chini ya hapo hakuna zaka, lakini ikipita hapo itakuwa ina nini? Ina zaka. ثم قال وليس فيما دون 5 ذود صدقة. الذود من 3 إلى 10. ذود ni kuanzia 3 mpaka 10. Wala wahida lahu min lafdhihi, hakuna moja yake huwa yaja kwa hii dhaud. Fayakunu almaana la zakata fi aqall min 5 min al-ibil. Maana yake hapa hakuna zaka katika ngamia chini ya ngamia wangapi? Watano. Walaysa fi ma duna 5 dhaudin sadaqa. Sema dhaud ni kuanzia 3 mpaka 10. Mtume sallama hapa akaainisha katika baina ya 3 na 10 ni ngapi? 5. Akasema laysa fi ma duna 5 dhaudin sadaqa. فيكون المعنى لا زكاة في أقل من 5 من الإبل وما فوقها ففيه الزكاة. Zaidi ya ngamia watano kuna nini? Kuna zaka. 5 kuendelea mbele. Bihasabi ma awdahahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar, kama na zaka yake itakuwa kulingana na alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith nyinginezo. Hapa ni kuieleza tu hii hadithi, na lau kama tutaingia sasa hivi kuanza kuzungumzia zaka, nafikiri hii hadithi takriban itaingia katika kuizungumzia zaka takriban yote kwa maneno haya mafupi tu, lakini tutosheke na maelezo hayo tuliyozungumzia hapa. Fi alhadith samahatu alislam wa afuhu anil mali alqalil fala zakata fi. Usahali wa dini yetu ya Uislamu. Tizama, mali ikiwa chache haina zaka, na yule mwenye mali ambayo yatolewa zaka akipima kile anachobakia nacho na kile anachokitoa ni kidogo sana. Kwa hivyo yatuonyesha wepesi wa dini ya Uislamu. 2.5% tu peke yake ndio watolea zaka, wewe wabakia na zote zilizobakia zako, 97.5% zako, na kile unachokitoa pia, yani faida yake ya kurejelea wewe mwenyewe kabla ya yule unayempa, faida yake mwanzo wa kurejelea mwenyewe. وفيه تقدير أنصبة الزكاة في الفضة والإبل والتمر. كذلك katika hadithi hii tubainishiwa makadirio ya nisab Kiwango maalum kilichowekwa na sheria cha zaka katika fedha na ngamia na tende. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana katika hadithi hii. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.